Amefariki ndugu yako, chukua watoto wake wale. Siwawezi wote, basi na wewe fulani chukua mmoja, wewe chukua mmoja, mimi namchukua huyu, sababu ni mtoto wetu huyu. Lakini leo watu wakuwa, kuna baadhi ya watu wana roho ngumu sana. Yani imefikia hali mtu hataki kumsaidia mtoto wa ndugu yake tu, hata habari na yana, habari na yana, wala hamjali, bali haoni raha akifanikiwa pia. Amfungukiwa, pengine labda amesoma masomo yake kaenda vizuri, uweza kumsikia, angalia mwanangu wewe, amwambia mtoto wake, na kulea na kufanya kila, yule yatima yule akushinda salala. Basi hivyo yani, wallahi kuna watu paka wafikia kusema hivyo, yule angalia yatima yule akushinda wewe, hata angalii na mtu na yeye wajua jukumu lake ni nini. Yani imefikia hali baadhi ya watu roho zao zimekuwa kiasi hichi. Allahu musta'an. Lakini angalia sheria ya kuelekeza wapi na watu wafanye nini. Kwa wangepungua hawa watoto katika majumba, haiwezekani. Nyumba ya mayatima ina mayatima 150. Yani hata 50 hawana jamaa zao katika hao. 50 pia hawana ammi zao, hawana wajomba, hawana mtu, yani wameokotwa tu hivi hivi. Ingia akilini ya jamani. Ya jamaa, ايش hadha? Watu tumekuwa na roho chafu namna hii jamani. Mtoto mmoja katika meza yako atamaliza nini? Atakula kitu gani ambacho wewe huwezi kumpa? Lakini ndiyo hali ya wengi katika watu leo. Hii ndiyo hali. Kwa watu waangalie makini hili jambo. Wakosa ajiri kubwa hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuipenda dunia. Na wengine kwa sababu ya wake zao. Yani akimchukua mtoto wa ndugu yake, yule mke anamwambia watuletea dhiki, nakwambia waniletee. Sikia hivyo. Ukimuona mwanamke akwambia hivyo, samani, lakini mfukuze, si mke huyo. Wallahi si mke huyo. Huu shetani huyo. Yani wamchukua mtoto yatima umlee wa ndugu yako tu, akwambia waniletea dhiki hapa. Mimi nitakupa mfano, kama ingelikuwa mfano mimi, yani nitamwambia dhiki waniletea wewe, ondoka wewe, naleta watatu, wacha wawili, watatu kama wewe, naongeza juu yake. Kisha nitachukua watoto watatu, wacha mmoja, mmoja nimweke huku, mmoja huku, mmoja huku, na watalelewa. Huyo shetani achana naye, na roho chafu sana, khabitha. Yani mtu yuamchukia yatima kiasi cha kuwa hana raha. Wallahi mambo yatokea ikhwani, hadha hasil fi hadha almujtama. Kisha waje kumwona mtu maisha yankuwa magumu, yatakuwaje maisha mepesi wakati nyinyi wenyewe hamna huruma? Kif vile unavyoamiliana na watu ndivyo Allah anavyoamiliana na wewe. Ukiwa na huruma, basi wallahi Allah atakurehemu na utaona mambo yako yako sahali kabisa. Na wewe wafanyie uzito watu, haswa ukiwa una uwezo wafanyie watu uzito, na wewe pia mambo yako utaona mazito kweli kweli. Kwa hiyo Allah, watu waangalie katika familia yako. Si lazima uende mbali, familia yako tu lazima itakuja siku itatokea jambo kama usiwache hii nafasi. Hii ni janna. Ana wa huwa kahatain. Wataka nini zaidi yako? Kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallam, daraja yako hiyo juu, karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka nini zaidi yako? Hakadha dunia ikhwani, hakadha dunia. Na watu wameipenda hii dunia kupita mipaka. Lakini kama vile yule mwenzako alivyomwacha yule mtoto, na wewe pia waweza kuanguka kwa kumwacha mtoto wako. Kama vile yule mwenzako amemwacha mtoto mdogo pale, basi kumbuka na wewe pia waweza kuanguka ukaacha watoto wadogo, watahitajia yule atakayewalea. Basi mfanyie wema yatima, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia, akawarehemu watoto wako, akawafanyia njia ya wao pia kupata usahali.
Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma. Sikiza hapa, wa kana abuhuma salihan. Kwa ule wema ule mzazi, fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Kwa nini? Rahmatan min rabbik. Angalia Allah alivyowarehemu wale, kwa sababu baba yao alikuwa nani? Wa kana abuhuma salihan. Ule wema wako ule ni sababu ya Allah kukuhifadhia wewe watoto wako. Haya ni marefu kiyazungumza, nitasimamia hapa.